Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu, mama ambaye ana jambo lake bwana, anataka kuzungumzia ile ndoa ambayo imekaa kwa siku moja tu na kuvunjika, kisa kikiwa ni kwamba bibi harusi na bwana harusi wakati wanafungua zile boksi za zawadi, sasa walikutana na picha ambayo ilitoka kwa ex wa bibi harusi. Sasa bwana harusi akachachamaa, na kitu kikubwa ni kwamba anahitaji ile ndoa ivunjike, kwamba hahitaji tena kuendelea na bibi harusi. Yes. Sasa tupo na mama yetu hapa, tunataka tufahamu viwili vitatu, anazungumziaje ndoa hiyo ambayo imekaa siku moja. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Sha kwamba niite mshangazi bwana. We vipi bwana, kwenye mwama sipo mimi. Nipo kwenye mshangazi.
Wewe ni kitu mshangazi.
Hiyo ndo inapendeza kidogo. Sasa mama vipi babu? Nimekuzalia bibi yako mimi. Jamani mbona anataka kunzeesha huyu?
Kwa mshangazi ndo inafaa.
Ndo safi jamani. Ujue ambacho jina la mshangazi watu hataki kuzeeka mapema.
Sio mashangazi wenye pesa.
Mshangazi ni mshangazi tu, mtu na nyama zake. Kwa sisi wenye nyama zetu tunaitwa mishangazi. Geji ikipanda kidogo lakini una nyama. Mshangazi tu jamani.
Mtu na rangi yake.
Hayo unaogopa mchawi bomu lako tu. Uswahilini huko tunapaka mabomu mama, wakituchawia mama sura zinakuwa nyekundu. Lakini tunaishi nao.
Okay.
Wewe umeniweka juani bwana, unataka nichambe hao? Kaniweka juani ndugu yangu. Mimi mweupe pe mtoto watu sina hata kidoa.
Sawa. Kuna ndoa ambayo imevunjika siku moja tu baada ya kufunga ndoa, na kilichosababisha ni kwamba siku ambayo wanafungua zawadi ambazo wametunzwa na kupewa siku ya harusi, wamekutana na picha za ex wa bibi harusi, na hicho ndicho ambacho kimeweza kusababisha ndoa hiyo kuvunjika. Na kikubwa, hizo picha zilikuwa na ujumbe, na ujumbe huo ni kwamba imeonekana hizo picha zimepigwa kabla siku moja kabla ya ndoa. Wewe kama wewe mama Vintishi, mama Mbea wa kitaa, mwenye mji wao, unalizungumziaje hili?
Jamani swala zito hili jamani. Tulijaji tu hivi ambao sisi hatujaenda ukumbini, hatujui mtoto wetu alivyojikakamua mpaka akaoa, sherehe ikawa pambe. Ni swala tu ili sisi tunaliona kwenye media, tunaliongelea, tunalijaji, hatujui hata bei ya mchango wala bei ya ukumbi. Lakini jamani jambo hili ni zito. Mtoto watu jamani huko mbinguni saizi ana siti yake. Mwingine ingekuwa tu mapema tu kama sijui kwenye harmoni yao, maana mkitoka kwa wana ndo mnaenda huko guest sijui hotelini.
Honeymoon.
Ingekuwa mwingine zamani tu kashamchinja kichwa, kafukia humo humo ndani ya guest mpaka nasema guest jamani.
Na bora hata ambapo hawakwenda hata honeymoon.
Kwenda wamefikia nyumbani. Ni bora jamani. Sasa inakuwaje jamani we?
Hivyo ingekuwa honeymoon ingekuwaje?
Ingekuwa pambe tu. Sijui umenielewa.
Si lazima na kule wangefungua zile zawadi au?
Ndio maana mimi nasemaje jamani, huyu kaka tu tumpe maua yake. Sijui umenielewa. Hivi mtu huko ameaso, amehangaika huko kwenye kazi zake, amekuja kujimeki, anatoa barua, anatoa mahali, mpaka inakuja ile level sasa ya kufunga ndoa, mtu atulie, alafu bibi harusi anamletea mapicha picha. Nini kingetokea?
Na mahali ametoa milioni 2.5.
Aya, niambie kakangu, milioni 2.5 mimi ungeniletea mimi, si ningepata gari bovu? Ningepata gari bovu kakangu, ungeniletea mimi hiyo. Sijui ningekushukuru vipi. Ningekupa binti yangu bure umoe kabisa.
Sasa ushachukua hela tayari.
Hiyo sasa siasa.
Sasa hii ya kupewa hiyo si ushapewa hela.
Hiyo angenipa tu kwa binti ningempa bure, tofauti na mahali.
Na mahali.
Hiyo angenipa tu jamani.
Kwa hiyo isingeandikwa kwamba ametoa mahali.
Hiyo ningekupa free boti.
Sasa usingemdai tena kwamba hajalipa.
Nisingemdai kutokana jamani, sijawahi kuona. Hivi kwanza, mimi jamani nimeona mtandaoni.
Sio kusema sijaona, nipo live. Nipo live muda wote. Matukio mimi hayanipiti, nishaambia mimi sipitwi na chochote. Unajua mtu ukishaambia mbea kitaa sio kitaa tu. Yaani inamaanisha mtaa umeniteua. Mtaa umeniwakilisha. Lakini yote kwa yote kumbuka hata kwenye media nachungulia balaa. Sijui umenielewa?
Naangalia kuna nini?
Naangalia jamani kuna jambo gani? Maana tumetoka kwanza kuangalia jambo la ndugu yetu Shishi na huyo Ishabueti sijui Ishabue mimi jina lake sijui la nini kule mimi linachanganyaga sijui la Kizungu sijui la Kibantu mimi sielewi.
Shabweti.
Ishabueti mtangazaji kanielewa. Haya linakuja ili balaa ndoa kuvunjika siku moja si mabalayo. Kwanza tokea nzaliwe ndo nasikia leo.
Mtani kwenu hajaitokea hivi?
Ya siku moja mtu kalogwa.
Kalogwa. Labda itokee hivyo.
Kalogwa tena asilimia kubwa wale ambao ujue mtaani kuna fujo. Mtaani kwetu sisi mtu akitolewa barua tu anaalika Kigoma. Tunacheza mama tunalewa balaa. Sijui umenielewa?
Yaani barua tu mnaalika Kigoma.
Barua tu. Sijui umenielewa?
Kwamba jamani anaolewa huyu.
Barua imetolewa. Lazima tuonyeshe kashikashi. Utajuaje kama umepata mchumba? Siku ya pete unaambiwa mama shughuli. Sijui umenielewa? Siku ya mahari shughuli, siku ya kitchen party shughuli, siku ya ndoa. Kwa mpaka unaenda kwa mume wako ndoa hizi tano. Sasa basi uombe Mungu pengine.
Yaani shughuli tano.
Yani mpaka unaenda kuishi kwa mumeo. Sasa basi ndoa zinazovunjika zile za nini? Sijui umenielewa? Pengine wewe bibi yako sio gwiji, mlokole. Alafu ndo kuna kuja mashtiti kama ile wachawi wakijua mama anakuchawia, mwanaume anaishia kutoa barua. Ishatokea watu tulicheza mama sale tukakata vijola tukajimeki. Mama bomu tumelitafuta tumepaka. Watu tumekuwa pea unaambiwa kama sanda. Watu cheza kigodoro vizuri. Mwisho wa siku bwana harusi alipopeperushwa.
Mkaishia kwenye
Tumeshia tu vijola vya kukumbusha vya 7,000 basi. Jamani na 30,000 barua. Sijui umenielewa, bwana harusi kapeperushwa zake. Ndo mambo kama hayo yapo.
Tayari washaloga.
Washaloga. Ndio maana sasa hivi wazee hawataki kashifa ilo mkuta mtu. Sasa hivi mama mwanaume ila akikwambia tunataka nije nikutolee barua, mtu chapa anasafiri kwao kwanza kidogo kuanga. Maana sio kujitibia mama kuanga.
Au kimya kimya.
Kimya kimya hatujazoea hivyo. Hatuna nidhamu hiyo. Mtu kwanza anakimbia kwao huko. Jamani babu au bibi mimi nimekuja. Barua ipo njiani, kama wiki ijayo unaondoka leo. Bwana nifanyieni vurugu mechi. Mama unafanya vurugu mechi mama, mijani ya kila designer ngwengwe, ukirudi mambo ndio ende taradadi. Sijui umenielewa. Na ndio maana Uswahilini kwetu shughuli nyingi lazima mauwanja yanafungwa. Na ndio maana Uswahilini sisi hatuendi maukumbini. Ukumbi wa mtu utaenda kuufunga, unaanzia wapi? Utauchimbua ukumbi wa watu ambao sijui una tailizi sijui una nini, utachimbua, si utaonekana mchawi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi shughuli za Uswahilini tunamalizia Uswahilini. Sisi tukifika location zetu mama tumetifua, tumeweka maulinzi yetu shirikishi, mama tunacheza, hamna mtu kupigana visu wala kufanya nini. Shughuli inaisha, wala mchawi asogei. Anajua pale tayari uwanja nini ushazindikwa, uwanja ushapigwa na kitu kizito. Hawe, na ndio maana sisi huku nani kwanza sijui ukumbini. Tukagundua nini sisi makumbi tunaangalia kwenye video. Kwanza sisi tushazoea, unaambia kwanza wanawake wa Uswahilini jamani, asikwambie mtu. Tuna maisha yetu fulani tu. Mimi sasa hivi ghafla unichukue nikaishi uzunguni utanitesa.
Okay, sawa. Sasa hiki ambacho kimetokea, wewe unakizungumziaje wewe kama Mama Vintish?
Jamani kwanza ili swala zito jamani. Kwanza nimeangalia mimi ujue mara mbili mbili. Kibando cha jelo mpaka kimekata. Mimi nijiunge GB moja ngundwe nini? Kibando changu cha jelo namba naangalia, yani sikupita popote. Mimi naangalia ile video nairudisha hivi, naangalia nairudisha, ni dadavue. Jamani, kwanza cha kwanza mimi nimpe pole sana huyo bwana harusi. Pigo kubwa limempata. Yani bora angefunga ndoa tu huyo dada akafa ghafla. Ajua kabisa amekosa, amezika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuliko hilo pigo lilompata. Hivi kwanza kwa mimi Mama Vintish utimamu wangu. Tokea nilivyozaliwa kwa mamangu mpaka sasa hivi nazeeka au geji nasoma. Kweli jamani, hivi nishaachana na mtu tayari. Kuna haja gani ya mazoea? Kuna yani kwanza mimi mwezenu, kwanza sifa ya kwanza. Nikisha kuaga na ex enzi hizo. Kwanza mimi nilivyo hiyo siku tu tunaachana ngenje ngenje. Maana kila mtu ashike tape yake, mimi na namba nafuta.
Hamnaga kurudia hiyo?
Yani mimi jamani, Mungu sijika ni palo gani. Yani mimi ningekuwa mtoto wa kiume, wapenzi wangu wangepata shida sana. Kutokana mimi cha kwanza maisha ya kubembelezana siwezi. Swala la kubembeleza sina kabisa tu. Kutokana hiyo nikishikwa na mafua tupu tu.
Pua yangu ikiziba siwezi kupumulia, napumulia mdomoni. Kwa hiyo yani ndio ujue kabisa mimi maisha ya kubembeleza siwezi. Na ndio maana hata mafua kinibana uaga natumia mdomo. Wewe mwenyewe ufikiri, uwazi, uogopi. Kwa hiyo mimi mwenzio mtu akishaniambia bwana tuachane, naambia easy okay. Mimi natafuta tu lile neno delete.
Hata kama nampenda.
Sasa kama umetaka tuachane, sasa kuna nini? Kuna mapenzi hapo?
Hata kama nampenda wewe.
Unakaza. Mimi mwenzio sinaga maisha yale ya kumlilia mtu. Ninacholilia jamani mimi ni msiba, na inategemea huo msiba wa nani. Lakini sio mapenzi. Hivi kama nilikupenda wewe, mwisho wa siku atatokea mtu nitampenda zaidi yako. Ni swala la muda tu tunasema. Sijui umenielewa? Na kudelete na kusahau, maisha yanaendelea. Halafu sasa mimi ukiniacha ndo napendeza balaa. Yaani utachoka wewe tu.
Unapendeza hela unatoa wapi?
Natoa wapi? Kwani kuna mwanamke sasa hivi golikipa? Wewe kaka, kuna mwanamke golikipa? Tunachoma miguu ya kuku Swahilini huko. Tuna vijibiashara vidogo vidogo vitele, tuna mikopo ya kina mama wametekea top. Sasa subiri siku kuwe na shughuli moja, alafu nitasema watazamaje, stuni tu kuna shughuli mtaani kwetu. Alafu nitamwambia huyu kaka njoo kwanza ushuhudie. Alafu siku atasema hivi wewe mama Vintishi nilivyokuzoea au mwingine. Tunabatuka wewe, asikwambie mtu. Tunabatuka vibaya. Sijui umenielewa. Wewe anatuchukulia tupo hapa na tukuta hapa na mishungi nini nini. Kuswali sijui umenielewa. Sasa basi yule kaka kiukweli, yani mimi namuonea huruma. Afu nirudi kwa mdada, we mwanamke mwenzetu, kwanza cha kwanza umetuzalilisha. Na kwa haraka haraka bwana, hawa bado wanapendana na ex. Mimi hata sikuonei huruma. Mimi nidhamu ya kumuonea huruma mtu sina, naangalia kwenye ukweli na ambako haiwezekani kitu kiwe cha ukweli alafu mimi nipindishe pindishe. Jamani, hata huyo Mungu ananiona. Haiwezekani mimi nikutetee. Sawa, mimi ni mama, najua uchungu wa mtoto na nimezaa mtoto wa kike. Lakini kwa hiki ulichofanya binti yangu ni kosa. Nasimama sasa kama mama hapa. Sasa mama sisimami kama shangazi. Sijui umenielewa? Lakini uko na huko ndugu yangu, ushachana na mtu.
Ushachana mtu.
Ushachana na mtu. Sawa eh? Ujue mpaka nafikia hatua kwamba umeachana na mtu, mmechezeana vya kutosha, hana malengo ya kukuoa. Umeamua sasa acha nianze safari yangu nyingine. Mungu amekuletea riziki yako nzuri kabisa. Sijui umenielewa? Kuna haja gani? Mpaka mtu anakushawishi kabisa, njoo tupige picha kwa mara mwisho. We, picha kwa mara mwisho umesikia mimi nimekufa. Nakaribia kufa. Mimi nitakupa jibu moja tu. Nakaribia kufa. Kwa hiyo kiasi kwamba mtoto wa kike mpaka anavyochukua hatua kwamba unamsikiliza yule ex mpaka unapiga picha, wewe una akili kiasi gani? Akili yako imeliwa na panya na mende na sisimizi. Mimi sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona mwenzenu binti mpumbavu kama huyu. Ndio maana unaambiwaje mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Lakini anasema kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba anaenda kupiga picha na kamomba kwamba naomba tupige picha ukumbusho.
Upige wewe mtangazaji bwana, asitufanye sisi watoto wadogo, sisi wakulungwa. Jamani, mpaka ikifikia hatua tayari nani sura zishaji kunyata, ujue watu tumetokea mbali. Sijui umenielewa, hatuna utoto hapa. Hayo mambo hayaelekezwe mtoto wa miaka 15, miaka 10 ambaye haelewi. Picha ya nini? Mpaka ex anakupigia simu kwamba mwende mkapige picha. Wewe una shida ya picha? Na mpaka mtu anavyoniambia hivyo namuuliza picha yangu ya nini? Na ukumbusho wa nini unataka ukumbusho?
Si mtu wako wa karibu.
Mimi nakufa hata kama mtu wangu, yani tunaenda kabisa pose hivi sijui. Tumemechisha. We dada una akili vizuri? Na unajua kabisa suni tu unaolewa.
Na kesho anaolewa.
Na maana naongea mpaka Kiingereza. Msisitizo kiasi wewe. Yani mimi nakwambia dada, ningekuwa mimi mkweo. Wala mimi timbuli langu mtoto wangu hela angerudishiwa zamani we kungechimbika we bila jembe.
Na mahali ametoa milioni 2 na
Mimi nimesemaje? Yaani achukulie tu, naomba Yohana popote ulipo naomba unikodi. Niwe tu mama wa hiari. Sijui umenielewa?
mama yale.
Nikiwa mama wa hiari. Oya bro, nafanya timbwili huko upande wako mwanamke mpaka vitu vangu anarudisha.
Sasa pesa washatumia, wametumia kwenye shughuli hiyo hiyo.
Watajijua mimi inanihusu. Mtoto wangu arudishiwe pesa zake. Naongelea tu hapo ndo mama hiari sasa nishakodishwa. Sijui umenielewa? Mimi nafanya vurugu. Wewe unanijua vizuri? Nafanya vurugu.
Sasa ukifanya vurugu ya hela itatupatikana.
Ah, wewe usiniambie hivyo wewe. Kwanza hata mahakamani tutafikishana. Kutokana na mtoto kwanza yani inafikia hatua wewe mtoto wa kike umewazalilisha mpaka wazazi wako. Inaonekana hujafundwa na haujakulia kwenye maadili ya kumpendeza Mungu mpaka hata na sisi tulokuzunguka.
Sijui umenielewa? Inavyoonyesha una tabia ya ukicheche. Bibi harusi kesho ukaolewe, leo ukapiga picha na ex, wewe una akili vizuri? Haya, alafu kingine ex mwenyewe hata avutii, nimemzumu mara 20.
Umemzumu na kumzumu.
Avutii. Ai, wewe unajua unapokosoa jambo inabidi tuangalie. Mimi unajua kuna maisha mengine mtu unateleza. Nilifikiri bwana inawezekana nini? Wewe bwana harusi kampendea pesa. Inawezekana mchepuko nini yupo vizuri. Unajua vitu vingine watu hawapendagi hela, wanaangalia na vigezo. Ha, wewe mpaka huyo ex mwenyewe aeleweki. Bwana harusi mzuri kabisa, mtoto watu ana weusi fulani ule wa nyoka, weusi wa kuteleza, mashallah, mtoto watu mpaka anavyoongea. Imagine tu kwamba pale anaongea akiwa kwenye hasira, je, akiwa kwenye huba mtoto watu, Mungu kamjalia akampa vigezo vote.
Akiwa kwenye uba.
Akiwa kwenye huba inakuwaje? Maana pale kwenye hasira tu anavutia.
Yupo vipi?
Yupo vile mtoto watu tena anaongea kwa msisitizo. Yaani unasema ni mtu fulani hivi. Dada, umepiga picha na ex ana milasta. Ana milasta au mimi nimeona vibaya jamani?
Na rasta.
Ana rasta.
Sasa ndio unajua kupenda hao.
Ah, jamani wewe jamani, hata kama michanuo sio kiivo. Achelewage oh michanuo, hata kama michanuo sio kiivo.
Inasemekana yule kijana amesema kwamba kwa mujibu wa yule binti ni kwamba alikuwa anamlazimisha mara nyingi sana amuoe, lakini yule kijana kutokana na kipato chake kidogo alishindwa kumuoa kutokana na kipato kidogo, kwamba Yohana at least anajiweza, ndio maana yule binti akaenda kwa Yohana, na Yohana anaambiwa na yule binti kwamba anapendwa kwa sasa hivi, hana mwanaume mwingine.
Nani wewe bibi harusi feki? Maana mimi naitaga mafeki hao. Sasa kama wewe unampenda mume wako, kuna haja gani?
Bibi harusi bwana.
Yaani ambacho wewe ambacho hujajua kitu kimoja. Sawa, mimi ingekuwa tuseme kwa haraka haraka, ndio maana mimi nikafuatilia yale maongezi. Mwanzo mimi nilivyolipokea nikasema huyu mchepuko mshenzi. Kuna watu wapo tu wanachukua picha na edit, sijui umenielewa, wanaandika maneno katika harakati tu ya kuharibu ndoa yako. Lakini nilivyofuatilia we dada, mwisho wa siku ulienda kwa miguu yako. Mwisho wa siku hata hiyo nguo maskini ya juu, sijui kikoti, sijui suruali, unajijua wenyewe na Mungu wako na laana zako. Mwisho wa siku kikili kikili dada wewe tena miguu yako mguu mosi mguu pili mpaka studio. Tena na picha hivi, unategemea nini? Umebomoa ndoa yako mwenyewe tena jamani ka Yohana. Mdogo wangu maana unipati bwana. Sijui umenielewa? Tafuta mwanamke aliyokuwa sahihi kwenye maisha yako. Yani mimi mama Vintishi ndo nishaongea hivyo. Huyo sio mwanamke.
Kwa maana nataka waachane.
Waachane. Kwani kitu gani? Kuachana shilingi ngapi?
Ndio siku moja bwana. Ndio si siku moja tu.
Ambacho hujui kaka, kwanza Mungu amemuonyeshea kwamba huyo mwanamke ni wa design gani. Yaani kitu chochote Mungu amemuonyesha mapema kutokana kaka wewe una dhambi, moyo wako safi kabisa.
Muonesha mapema.
Kwa hiyo umeonyeshwa hiyo issue mapema kabla kuingia kwenye ndoa. Kaka mama sijui uko Kongo sijui Zambia, wazee wako unakaa huko miezi mitatu huku na wao tena wanajilia vyao. Ungeumia, lakini kwa kuwa huna dhambi wewe ulienda kwenye njia za Mwenyezi Mungu.
Za kuoa.
Ukasema sitaki mimi kuzini. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kitu unavyoenda kimungu na hata Mungu naye anakuonyesha yale mabaya. Sijui umenielewa? Ehe, alafu kingine binti kama huyo ex wako mlishakatokea utotoni, sijui mmesoma chekechea, sijui shule ya msingi, sijui nini na nini, hakutaka kukoa, ina maana huyo lengo la kukoa hana. Mwanaume ambaye mwenye mapenzi ya dhati hata kama kipato hana, unapompeleka kwa wazazi wako unasema jamani, mimi chaguo langu, sijui umenielewa, riziki au mali analeta Mwenyezi Mungu, nitapata naye mali nikiwa naye pamoja. Unapokuwa na msimamo, wazazi wasingesumbua. Sijui umenielewa? Lakini imefikia hatua huyo mvulana hana lengo hilo, alikuwa hana msimamo. Mungu amekuonyeshia ambako kupo kuzuri upate kula ugali wako na mlenda. Dada, ndoa ngumu. Karibu kwenye chama cha Masingo Manza, kitambaa cheupe ukadange. Basi kumbe tusemeje?
Ah bwana useme hivyo bwana.
Kayataka tena, mbona moda yule mdogo wangu unapiga suruali vizuri. Hiyo makeup yako ushauri wangu wala usinawe. Hiyo ndio ya kufanyia kazi huko Sinza kitambaa cheupe. Kutokana mtu kama huyo hapa akili hana. Hivi mimi nikae kabisa nianze kusema na muonea huruma mwanamke mwenzangu, kuna vitu vya kuonea huruma.
Hivi unahisi pale alikuwa ni mapenzi kweli au mwanamke alichotwa kiakili?
Yaani wala hakuchotwa bwana, achotwe nini kalogwa yule? Kalogwa yule. Wala hakulogwa. Mtu kaeka pozi kabisa na katabasamu, kalogwa yule. Wewe ambacho hujajua, yani mpaka nafikia hatua ex anakuita kwamba mkaonane kwa mara maisha, na maana bado wewe unampenda. Sijui umenielewa? Ni bado anampenda. Hakuna sijui ex nyinyi mmeachana huko kila mtu kashika njia yake. Unaanza kunyanyua simu, naomba sijui tuonane, sijui hivi na hivi tupige picha we.
Picha ya shangazi yako ya bibi yako. Unakutana na mimi mkulungwa, maisha yashanivuruga. Kila wiki na mkopo. Wewe unataka jibu gani kutoka kwangu? Nakupa jibu takatifu litakalokuwezesha wewe na nafsi yako. Hautanitafuta tena kwenye maisha yako. Lakini nyinyi mnaachanaje sasa hivi wasichana sasa hivi mnaachana kivipi? Mbona mnaachana kimazomzom tu? Mnaachana huku mnapendana. Jamani, ndio maana nasemaga siku zote mkitaka kuachana, hakikisheni mmeachana hata kwa kupigana. Msiachane huku mioyo yenu bado ina upendo.
Anasema wameachana, waliachana vizuri, hawajachana kwa
Waliachana vizuri, ndio maana wamepata nani fursa ya kwenda kupiga picha. Ukiachana na mtu wewe azilike.
hawajagombana.
Unaachana na mtu zilike, mnabomoana, unasema yule we mimi sirudiani bwana, tulipigana sana yule. Yule sio mwanaume, alinikaba nusu kufa. Yale ndo mapenzi ambayo hamkumbukani. Yaani mkikumbukana kwa ubaya, afu nafikia hatua hata ukiona namba imefanana na ya kwake mwisho 12. Mama unaambia mapigo ya moyo anapiga vibaya. Sijui umenielewa? Sio unaachana na mtu eti anakupigia unaanza kutabasamu. We, ina maana bado unampenda. Sijui umenielewa? Huyo sijui ayafikiria. Ex ana jina zuri afu sura mbaya. Kwanza sio mzuri, sijui umenielewa? Ona mtoto watu jina limetoka kwenye Biblia Yohana, afu mweusi fulani hivi. Afu iwe njoo Swahilini tukutafutie warembo huku. Achana na huyo nani gumegume. Ndio maana unaambia kwenye maisha Mungu akishakuandikia kuchezewa, ni kuchezewa tu. Kutokana na maisha yalivyo kama kioo. Ukicheka na wewe unacheka. Lakini maisha ukiwa na serious nayo nayo anavyokupeleka kama unavyotaka. Kwa hiyo dada, kutokana na maisha yako ulitaka kwamba mwanaume huyu akuchezee, huyu akuchezee, kwa hiyo maisha yako ataenda hivyo mpaka utazeeka. Lakini ungekuwa na msimamo na maisha yako, leo asingetokea hivyo. Mpaka anavyohojiwa, anavyoongea, na maana sasa kama kitu anajikanyaga. Sijui umenielewa hapo, hana jipya.
Okay, sawa. Wewe kwa mtazamo wako una lipi la kumshauri huyo mdogo mtu bibi harusi wa siku moja?
Sasa mimi nimshauri vipi? Mimi ushauri tu ndugu yangu, shukuru Mungu tu kwa kuwa umefuta mkosi. Mkosi umefuta mkosi kutokana na ndoa umeipata japo ya siku moja, nayo ni jambo la heri tu. Ndio maana mimi nikiongeaga watazamaji wanasema Marvin Teacher akiongea kama kachanganyikiwa.
Siku moja naye ndoa kumbe.
Lakini ni ndoa. Kanisani kaingia huyo, pete imevalishwa. Yaani shukuru Mungu tu kwamba umefuta mkosi, alafu endelea uswahilini ukachezee vizuri. Karibu kwenye chama cha wadangaji huku wapo kibao tu. Basi maisha yaende.
Lakini anaweza kapata mwanaume mwingine kama itatokea wataachana.
Sasa hivi ndugu yangu, kwanza jinsi issue ilivyokuwa pambe. Ndugu yangu usharibika mtandaoni kote. Tena picha linaanza ukiolewa mimi sasa mbea kitani nikipata taarifa kwanza kukaribia mimi ndugu yangu labda bwana harusi nisimjue, mwenzio sio mwanamke, video yake angalia hii hapa. Sijui umenielewa. Unachezea sisi huku Uswahilini tukikujua mwanaume anayekuoa na mihela yake mwanaume unaambia tukijua na watu wa barua tunamtafuta sehemu ya kumnasisha. Kaka. Ule pale unapoingia mwanamke kicheche bala rudi nyuma. Kaka anagaili.
Anagairi.
Wewe unacheza Uswahilini nini we kaka?
Hata kama sio kicheche.
Mtu akikuchukia tu mwingine anakuchukia mama. Sijui umenielewa, mwingine mwanamke kweli kicheche. Kwa nini upate shida upoteze hela zako na wakati wako? Kaka rudi. Watu walisharudi, watu washarudishwa nyuma. Sijui umenielewa.
Mavendisha wewe kama wewe umewarudisha watu wangapi?
Mimi wawili Mungu anisamehe. Mungu anisamehe.
Kwa nini sasa umewarudisha?
Kwamba jamani ambacho hujui.
Alikuwa kicheche kweli au ilikuwaje?
Mwanamke unaambiwa naolewa mashauzi 120 jamani, niongee tu, huyu kaka yupo mtaani kwangu. Huyu kaka anachonitafuta mimi nipigwe mawe. Yule dada alikuwa kicheche. Wanaume kwa siku wanabadilisha hata wanne.
Kweli alikuwa kicheche.
Mwanamke alikuwa kicheche bwana, hapa tupo Swahilini na nong'ona. Mwanamke alikuwa kicheche. Kapata mtu maskini ya Mungu huko hivi na hivi, 1 2 3, tumemwonea huruma, alafu nasikia baba ana riziki zake. Ya shida gani? Nikaona wewe kicheche, endelea mtaani hapa hapa. Watu tumezuia huko. Tukasema haka kitu gani? Mtoto watu huko uwezo ukajua avojipanga aje aoe ili cheche amletee UTI sugu. Mama mimi nimepiga cross yangu. Barabara kwetu ni moja tu.
Ulifaidika nini?
Nimefaidika ndo amekufa. Kwani wewe unataka nifaidike nini?
Huyo mwanaume alikupa nini?
Ai, dada asante, 20,000.
20,000.
Ningeipata wapi? Ningeiokota wapi? Unajua vizuri, unanisikia kwanza.
Huyo alimpenda au hakumpenda?
Wewe asikwambie mtu we kaka, imagine kwamba unakuja mtaani kwetu na unakutana na mdomo wangu na kuchorea mistari yote. Wewe hiyo roho utakuwa nayo, labda uwe na roho ya mtume.
Namba 1 2 3. Eh?
Mimi nakwambia kabisa dada yule pale kashatoa mimba si chini ya 18. Sijui umenielewa? Ana mabwana hawapungui karibuni wangapi? Kakangwe, sikushauri umwache. Ukitaka ingia, ukitaka toka.
Yeah.
Lakini kwa kuwa wewe ndugu nimekuona kaka kangu, maana na makaka kama wewe. Wewe bado uondoke.
Eh?
Sasa mawili, ukioa aiza atulie kizazi akose. Au aiza azae pengine kutulia mtoto asiwe wako. Kwa hiyo utachagua kuzika au kusafirisha.
Kumbe natokeaga hivyo. Kumbe natokeaga hivyo kumbe.
Inawezekana ukaoa mwanamke, je? Ukaoa kizazi akawa nacho au asiwe nacho. Na kama kizazi anacho, ujue kabisa utaleta watoto nini?
Sure.
Sio wa kwako. Sawa? Na kama kizazi ana, ndio ujue kabisa maisha yako yote nini? Mtakuwa baba upati tunda wala nini. Sasa nikikwambia hivyo, mwanaume lijali na akili zako bongo na sensi. Utarudi mtaani. Utarudi huko huko. Mimi nimepa 20 yangu, maisha yameniendea. Nyama yangu mama nusu na robo mama, mchele wangu nazi.
Lakini sangetulia kwa huyo mwanaume.
Hamna mtu alotulia. Sasa kama anatulia kizazi ana. Ushachomolonyoa huko za watu umezikuangua zote. Walifikiri Mungu mayai anakupa mangapi? Kila siku unavitungua tu, unavitungua tu. Ulifikiri vinahesabika.
Vinahesabika hivyo.
Alafu kaka watu tu utoke huko hujui hata ukoo yule mwanamke hujui hata madhaifu yake, unakuja tu unatumbukia. Alafu mimi jambo naliona liko mbele mbele yangu. Alafu wewe mwisho wa siku mimi nije nitoe ushuhuda kwenye kamera. Akati wa ushuhuda na uwezo kabisa wa kuulimit. Yaani nina uwezo, naona kabisa hatari inakuja mbele.
Okay.
Na nina uwezo hii hatari kuistopisha. Ya kazi gani? Mimi naistopisha chapu tu.
Okay, sawa Mama Ventishi.
Mungu mimi ananipa baraka.
Naona huyo
Mungu ananipa baraka. Cheka tu ndugu yangu, Mungu ananipa baraka. Muongee ukweli, yani ambacho hujajua tu yule mbea sio mbea. Mbea anasema kweli isipokuwa hajatumwa.
Hajatumwa. Kwani ukweli ule.
Ule ni ukweli, hamna mbea. Mbea yani ambacho hujajua mbea yule mtu anayekuja fulani kakusema hivi alafu hajasema no. Lakini mbea yule mtu ambaye anafikisha kitu japo hajaambiwa asifikishe. Jamani, mimi mwenzio akankiona bwana harusi unaambia kikili kikili kafika sehemu anamsalandia mtu, mimi nakuharibia kama tabia zako chafu. Sitaki mimi abalaa tupoteze muda.
Kama nzuri.
Kama nzuri, mimi wa kwanza kukataa kijola. Kwa nini nikuharibie? Mimi naharibu kwenye sehemu ambako unajua kabisa nini mtu anaenda kuangamia. Na ndio maana mtaani kwetu hapa hawaolewi. Mtu ukiona kaolewa jua mwanaume katoka mbali sana. Sijui umenielewa, hana historia ya mtaa, lakini mtaani sisi wenyewe tunajijua. Huyu gari ya taka, huyu gari ya kokoto, hapa tulipo mchanga tulipo nini, tulipo mchanga tulipo kokoto, tulipo gereji, tulipo shamba, tunajua kabisa wanawake wa design hiyo. Hujawahi kuumwa malaria tokea, hujawahi kuumwa UTI tokea utoke kwa mamako, njoo mtaani nakwambia kaka, huyu hapa atakupa UTI, huyu hapa atakupa malaria, safi tu. Sijui umenielewa?
Malazi haya ya kununua.
Kibosi. Tena wenyewe wana shida 5,000 tu. UTI zipo na 5,000. Ukitoka hapo tena unaenda kumeza miazuma yako fresh tu.
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa watu ambao wanakutizama Mama Ventishi. Maana naona hapo unatiririka kweli kweli. Naona ni mada inayokuhusu hiyo.
Yaani jamani tena hata sichoki. Yaani ndio hivyo tena ujue kwenye mada unapoguswa unakuwa kama una hasira. Mimi mwenzenu siku ya leo nina hasira. Na hasira kitu gani? Mimi hawafuska wawili sijui Kendrick sijui na huyo Lecho. Mimi hawanisumbui hata kichwa. Ila na kitu kinachoniuma mimi na kunitia hasira kinanisumbua kichwa kwa yule mtoto wa watu ambaye tayari alishapanga kwamba navuta jiko langu sasa. Hata ninapoenda Kongo ninarudi najua nimeacha wife material. Sijui umenielewa. Ina maana mtu mpaka anapoteza gharama zake tayari mtu alishakuwa na future naye. Yo, yes.
Hata kuchepuka sana watu.
Hataki ujue najifunza Kiingereza hivyo, mtu ana future naye tayari. Hataki mambo ya ajabu ajabu. Wewe huko wanaposafiri wanaona visu vingapi? Kwanza nikwambie wewe Lecho, kwanza Mungu amekushushia bahati. Hao wakaka wanasafiri minjia huko wanakutana na watu peace peace kweli. Simple wewe ndugu yangu upo kama moja, lakini kaka watu amekupenda, umeona? Ndugu yangu hautapata riziki kama hii. Mimi sina muda mchafu wa kumwambia Yohana bwana punguza hasira hizo picha hivi na hivi. Light ingekuwa zimekuja picha za mchongo. Nguo sijui kama kaka watu anakwambia amekununulia, ina maana hiyo ni zaidi wazi kabisa. Unajua kuna mwingine anaweza kusema bro picha tu ziwachanishe, lakini tunaangalia hizo picha kwa staili ipi. Kumbe nguo umenunuliwa. Haina hata wiki umefanya hilo tukio jamani. Kuna mwanaume gani utekempata?
Je, malaika akashuka mbinguni? Afu anakwambia wako wa milele we. Alafu bado anaongezea sijui na maabuba mlopeana huko. Haya, sisi hatutaki kujua, inawezekana tu yale kajiongeza yeye. Lakini kinachokuja picha mke wa mtu. Kama mimi jamani ambaye ninataka ndoa usiku na mchana, watu huku Uswahilini wanavunja nazi. Nazi magengeni kwetu huku adimu, watu wanazibatua nchi ya panda balaa. Watu wanataka ndoa. Mtu anakuambia hivyo, mume wangu mimi mwanzoni kwa kwanza, ukishaingia kwenye ndoa kuwa mkweli. Kuwa mkweli na yule mwenza wako. Ili hata siku huyo anapokuja kusikia ripoti mbaya kuhusu mimi, hajue kabisa kwamba ujue ambacho hujui.
Ili ndoa yenu idumu.
Sikia nikwambie mtangazaji. Huku mtaani kuna vitu hivi viwili, sawa? Umepata mtu wako. Kuna kama hivi sisi wazee wa kuteua kodi. Sijui umenielewa. Mimi nateua zile kodi ambazo najua hii hapa mbaya. Lakini kuna zile nzuri, mwingine tu anafika na chuki zake binafsi. Inawezekana. Yaani mimi nipo hapa mtoto tu juzi kaolewa. Mimi mpaka umri unazeeka sijui ndoa. Umeona, sijui ya msikitini, ya uji wala ya mkeka wala ya kanisani. Ngoja nikaribu. Sijui umenielewa. Ah, bwana mwanzo alikuwa anatembea na huyu. Lakini muda huo kama mtoto wa kike una tabia njema, unamwambia yule bwana wako, bwana mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Tunakaribia kuingia kwenye maisha ya kufa na kuzikana. Maana ndoa za Kikristo unajua kabisa zile pingu. Mmoja dedi mwingine aishi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unavyomwambia bwana, mimi kwenye historia ya nyuma kweli mtaani mimi nilikuwa na mtu fulani. Umeona, kulingana na mazingira yake nimeachana naye. Na kwa ndani ya kuachana naye yeye hakubali kuachika, bado ananisumbua. Namba yake hii hapa. Unajua mtu unamrahisishia. Kwa hiyo wewe baba, hata kesho ukiona lile tukio unasema hapana, mimi mtu wangu alishanipanga. Yaani ambacho hujajua wanaume ni mwaelewa sana. Sijui umenielewa? Lakini wewe ndugu yangu umefanya sile sijui wa shuleni. Oh, kanita sijui tupige picha ukumbusho ya kumbukumbu. We dada unaenda kufa kusema ile picha iwekwe kwenye pambao. Kwa hiyo mimi ninachosema katika maisha, huyu binti mwenye kajitengenezea mazingira mabovu, hatuna cha kujadili, hatumpi pole. Ndio maana tunasemaje, mwenye kilanga hatumwambii pole, bali tunampa koma. Kutokana nini? Kwenye maisha uwezi ukafanya hivyo vitu alafu umetuzalilisha watoto wa kike wezio, tunaonekana wote wale wale. Unasababisha ndoa ziwe chache mjini. Mwingine mwezi ana lengo la kuolewa, kashavunja nazi mpaka kachanganyikiwa. Akiona mwanaume anayetaka kuoa, akiona hili tukio sana gaili. Bado hujamkosesha furaha yule anayetaka kuolewa. Msitufanyie hivyo jamani, kama bado mpo bize na maex wenu basi endeleeni, maana mshasemaga ex haachwi, vipolo unapashia moto mdogo mdogo vinalika. Msitufanyie hivyo jamani. Kwa nini mishangazi tukose hata mababa mishangazi ya kutuwezesha? Mnafeli, mnakwama jamani. Jamani we njoo Lecho, sijui Lecho una jina zuri, mambo yako meusi. Kitu gani?
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na Mama Ventishi akizungumzia lile swala ambalo hadi sasa hivi limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana la Lecho na Yohana, bibi harusi na bwana harusi ambao walidumu kwa siku moja tu na ndoa yao kuvunjika.
Kamchanu.
Sasa kisa kikubwa ni kwamba picha za ex wa Lecho ambaye aliamua kutoa kama zawadi siku ya kufunga ndoa, na baada tu ya kufungua zikakutwa na ujumbe mzito. Sasa hicho ndio kisa chenyewe ambacho kinamfanya bwana Yohana aweze kuachana na mke wake. Yes, tulikuwa na mama yetu Mama Ventishi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha uta turn on notification hapo, sio bwana, alafu uendelee kupata matukio na mikasa mbalimbali kupitia Maks Media. Yes.